Tupasa kutangaza Mungu ufalme wake.
HOHITALO, Hand of Hope in the Tabernacle of the Lord.
Hapa ninaitangaza Injili. Ufalme wa Mungu ninapoutangaza, situmii mabavu, situmii nguvu, situmii chumvi, situmii maji. Natangaza Roho aliye hai. Na Injili inaporudi, hairudi kwa kumbembeleza mtu. Rudi nyuma shetani na kazi zako katika jina la Yesu. Toka. Pokea uhuru hapo hapo ulipo. Uko huru. Hairudi kwa kutaka watu waipende, lakini inarudi kwa kurekebisha, kwa kutafuta, kwa kukusanya wale waliokuwa wafungwa na waliopotea. Kazi za shetani nyuma. Right side kingdom and grow. Ure side goromene grow. Ribo mene side goromene shide sa. Na sisi ili tuvuke ni lazima tupitie katika maagizo ya Roho Mtakatifu. Amen, amen. Pokea nguvu ikufanyikishe. Pokea uweza, pokea mamlaka ya upako huu ikuguse, itende miujiza na chini ya nguvu ya upako huu kwa jina la Yesu, kwa uweza, kwa nguvu, kwa mamlaka. Katika kanisa lake yeye Yesu alilolianzisha yeye, hapakuwa mtu anayeitwa baba, hapakuwa mtu anayeitwa kuhani, hapakuwa mtu anayeitwa mwalimu. Mtu, nazungumzia mtu. Tena hapakuwa mtu anayeitwa rabi. Ndani ya kanisa la Yesu Kristo hapakuwa mtu anayeitwa nabii, ila kulikuwa na karama za unabii. Hawaonaji tulionao ni wa kuona kwa macho haya, lakini waonaji wale waliokuwa enzi hizo hawakuwa waonaji wa macho haya, walikuwa ni kinywa cha Mungu kinachosema, kikisema linatokea, kikisema linaishi, kikisema mambo yale yale, kilichosema ndicho yatakachotokea. Lakini hawa waonaji wanaona vitu ambavyo havipo kwa sababu ni mawazo yao na macho yao. Bwana asifiwe. Na ni nyinyi mnaowafanya wawe hivyo, lakini mkiwakataa watu hawa na kukataa mambo yao, wote watarudi tena kwa Bwana, wote watarudi kumwabudu Bwana, wote watarudi kumnyenyekea, wote watarudi katika utumishi, sio ubaba, sio unani, sio unani, hapana, watarudi katika utumishi wa nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe. Wakati huu hakuna tena watumishi. Mtumishi aliye na akili anajua saa ya Bwana ndiyo hii. Lakini hawa wazushi wote wataanza kuambia hata watoto wao wapumbavu, wajinga, wanaochumwa tu kila siku kwa maneno ya kutungwatungwa, ya ujizushizushi, kwa ufisadi wa mtu aliyeko madhabahuni, waandamane. Hata wakiandamana, Bwana ataandamana na nguvu ya nyuki, ataandamana na nguvu ya siago, ataandamana na nguvu ya upepo, ataandamana kwa kutimua vumbi. Watajua ya kwamba ili si neno la mtu, ni neno la Bwana limesimama, likiwa linaonya kanisa, likiwa linanyoosha kanisa. Kanisa la jioni limrudie Bwana, litubu, ligeuke, kuanzia nabii, kuhani, aliye bishop, aliye mchungaji, wote wageuke, wajikague kama si wazushi waliosimama madhabahuni. Haleluya, amen, amen, amen. Je, Yesu akitukuta tuko katika kujazana, kukanyaga mafuta, kuogelea kwenye visima vya maji, kunywa asali ya upako, kulamba chumvi ya upako, kujipaka mafuta ya upako, tunanyakuliwa au tutabaki? Mimi nitawaambia na watumishi wenu, mtabaki. Tena nasema mtabaki, kwa sababu Mungu ni roho, na wanaoabudu watamwabudu katika roho na kweli.
Kutana na mtumishi wa Mungu Moses Mwakanyenyezi aliyejaa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Wasiliana kwa namba hii ili uweze kufika: 0785616517. Usikose kufika, njooni wote.